Mchezo ulikuwa ni mgumu sana, na ni mchezo ambao umetawala mbinu, nguvu, kugongana manake, contagious manake, ukiangalia kasi, lakini nini ambacho wametuini Azam ni namna ambavyo wanafanya quick transition kwenye eneo la kiungo. Walikuwa bora sana Azam, hasa kwenye press ya juu, kwenye transition to attacking walikuwa very very dangerous kwenye kurahisisha mashambulizi kwenye eneo la ushambuliaji. Ukiona eneo ambalo alikuwa anadumu James Akamiko, yes, Sospeter Bajama pamoja juu yake Faisal Salum, unaona kabisa namna ambavyo wanafanya quick transition. Wakipata mpira wana react haraka, alafu wanatanua mbawa kwenye eneo la kushoto na eneo la kulia, ndiko ambako walikuwa wanapitisha mpira. Then Prince Mpumelelo Dube alikuwa anaachwa kama mchezaji wa mwisho wa ziada, ambao marking ilikuwa ni mbovu kwa upande wa Simba, poor marking. Uwepo wa Hussein Kazi kwa mwanzoni kabla hajatoka umeshindwa kumaki pia Prince Mpumelelo Dube. Lakini angalia goli ambayo tumefungwa, ilikuwa tumepanda kufanya transition to attacking, lakini pia Israel Patrick Mwenda akachelewa kurudi kwenye natural position kwenye eneo lake. Kwa hiyo wakati wing back, left back, left winger wao atanua kwenye wide space kwenye eneo la kushoto, hapakuwa na mtu ambaye ni mlinzi wa kufanya marking. Akadrive kuingia katikati kwenye box, akapiga cross ambayo ilikuwa kwenye central area ya penalty box, Prince Mpumelelo Dube akafunga goli ambalo lilikuwa la kuongoza. Kwa hiyo ni poor marking ambayo ilikuwa inafanyika na Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda leo alikuwa yuko off game, hakuwa mchezoni kabisa. Ulikuwa unaona akipanda juu anasahau kurudi kwenye natural position haraka kwa ajili ya kufanya ile marking ambayo kwenye eneo lake sahihi kudumu. Lakini angalia mtu kama Fabrice Luamba Ngoma leo mechi imemshinda kabisa pale katikati, hasa kwenye kulink team. First half ulikuwa unaona timu inacheza vipande viwili, timu ya nyuma na timu ya mbele. Hapakuwa kuna good link ambaye anaweza katoa mashambulizi nyuma kuunga wa timu ya mbele. Tuna possess vizuri, tunaanza progression vizuri, manake build up phase, tukija kwenye eneo la katikati, kuivusha mpira wa katikati kuja mbele kwenye eneo la mbele la ushambuliaji, hapo ndipo kuna shida kidogo, unaona tunapoteza mipira kwa sababu hapakuwa na kiungo mnyumbulifu ambaye alikuwa anaweza kuilink team. Combination ya Babacar Sarr pamoja na Fabrice Luamba Ngoma haikuzaa matunda leo, ilikuwa na mapungufu mengi sana kwenye eneo la kiungo, na that's why ukaona Azam ameweza kuchukua take the space kwenye eneo la katikati na kuitawala eneo la kiungo, na tukawa hatuna uhai kabisa kwenye eneo la kiungo. First second half mwalimu akaona mapungufu akamuingiza Mzamiru Yassin kidogo, timu ikaanza kubalance, lakini akaingia pa Omar Jobe ambaye awali alikuwepo Freddy Cobran Michael ambaye pia alikuwa kama analipa mgongo sana goli. Haipi ahueni au nafasi eneo la ushambuliaji kuscore. Hatengenezi mazingira rahisi ya yeye kuwa mtu wa mwisho kwenye eneo la mwisho la ufungaji. Ndio maana ikawa ni shida sana kwa mtu kama Saido Ntibazonkiza kutengeneza nafasi za mwisho kuelekea kwenye eneo la ushambuliaji. Unaona hata nafasi ambazo tumetengeneza first half ni mipira mitatu tu ndio imekwenda kwenye eneo la golini. Maana walikuwa wanafanya counter attack to press. Wao walikuwa tukiwa sisi tuna mpira wanakaa nyuma tisa nyuma ya mpira, manake kama wanakaa tisa nyuma ya mpira manake wanacheza low block, maana huwezi kuifungua hiyo defensive area ya design hiyo. Manake shida itakuwa kwenye eneo la katikati, wafungue viungo watano ambao ni wing back wawili, left and right wa katikati, defensive midfielder wawili, wanne, namba 10 wao mmoja, pamoja na wafungue defense yao ya mwisho ambao ni mstari wa mwisho wa ulinzi wa uzuiaji. Ilikuwa ni ngumu sana, na ukaona baada ya kuingia pa Omar Jobe at least mipira ikawa tulia kule mbele, kwa sababu anajua kukaa na mpira, mipira ya juu, maana aerial balls anaweza kawini, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kafanya chance creation nzuri. Unaona ameingia akavaa shot off target ndio ya mara ya kwanza ambayo tumeipata. Then ukaona ikatoka nje, lakini baadaye Chama ameweza kufanya maamuzi mazuri ya set piece nzuri sana ambayo alipigwa dakika za nyongeza moja kwa moja akaweza kuscore goli la kuongoza. Lakini referee Ramadhani Kayoko kama kawaida yake, unajua kuna kazi nyingi sana za kufanya hii duniani. Unaona vizuri? Zipo kazi nyingi sana za kufanya. Unaweza, sio lazima uwe referee wa mpira wa miguu. Ramadhani Kayoko ni muda wa kutafuta kazi nyingine ya kufanya. Ramadhani Kayoko ameshakufungiwa mara mbili kwa ajili ya Simba Sports Club. Kashafungiwa kifungo cha miezi 6, kashafungiwa kifungo cha mwaka mmoja, lakini bado shirikisho la soka nchini Tanzania kupitia chama chao cha waamuzi bado wanampa majukumu ya kuchezesha mechi za Simba. Sisi Simba hatujawahi kushinda akichezesha Ramadhani Kayoko. Hujiulizi kwa nini? Ni mtu ambaye anashindwa kutafasiri sheria 17 za mpira wa miguu. Pamoja na kwamba ana beji ya FIFA, lakini hadeserve kuwa na beji ya FIFA Ramadhani Kayoko. Maamuzi ya hovyo kabisa anafanya leo hapa, dhuluma ya wazi. Unaona jinsi ambavyo ametunyima penalty mbili za wazi ndani ya box, wafanyiwa mazambi, lakini Ramadhani Kayoko hapulizi kipenga referee.
Ni kuferi pakubwa kwa mpira wetu wa Tanzania. Kwa ligi namba 5 hii ambayo imeshuka kwenda ligi namba 6 barani Afrika. Ramadhani Kayoko atakiwa aone aibu. Unajua kuna dhuluma ya gizani. Yeye anafanya dhuluma saa 6 mchana, jua inawaka na watu wanamwangalia. Ramadhani Kayoko tumia ameniumiza vibaya sana. Yaani ni mchezaji, ni refari ambaye yani anafanya vitu ambavyo ukimwangalia unajua ukitoka dunia nyingine ukakuta yeye ndo anacheza mpira utajiuliza huu ni mpira miguu au netball. Kwa sababu tumefanywa madhambi mengi sana hapa, ametunyonga kooni. Unaona nzuri? Analazimisha urefu. Achana kazi ya urefari, anaweza akaenda akalima tanyanya, kazi iko nyingi. Unaona nzuri? Kwa hiyo binafsi nimehuzunika sana. Ametunyima ushindi ambao leo pamoja na kwamba Azam walikuwa bora kwenye tactical way, maana yake kufuata transition kuna maeneo mengi defensive transition to attacking, lakini sisi tulikuwa na nafasi ya kushinda goli kwa sababu mpira ni marathon. Mwanzoni wamechukua mchezo Azam first half, na ndio maana wakapata goli. Lakini second half turudi kwenye mchezo, tukatengeneza mashambulizi, mpira kwa juu, alitoka Hussein Kazi, ameingia Kennedy Wilson Juma ambaye amecheza vizuri, amezuia kwenye eneo lake vizuri na hatimaye kwa tukapata goli. Lakini penalty mbili ambazo tumenyimwa za wazi, penalty za wazi ambazo mwalimu ambazo referee Ramadhani Kayoko amezuia kupuliza kipenga wakati kabisa mchezo uko pale na watu wa bodi ya ligi wanaona na TFF wanaona. Hichi kilio cha marefari wa NBC Premier League itakuwa kama lini? Ramadhani Kayoko bila afungiwe maisha kucheza mpira.
Bwana, kila la heri kwenye mchezo wenu dhidi ya Geita.
Nataka nikitoka hapa nitakwenda kufuatilia kama shabiki wa mpira wa miguu ana hiyo room ya kumfungulia mashtaka Ramadhani Kayoko, tamfungulia mashtaka FIFA imfungie. Kama kuna hiyo room, kama ipo nitafuatilia misingi hiyo, kwa sababu Ramadhani Kayoko ni mtu ambaye hatufai kuna mpira wetu wa miguu, anaharibu ladha ya mpira wa miguu wa Tanzania, sio referee. Zimekutana timu bora, timu mbili Azam na Simba, waache wacheze mpira, chezesha laki aliye bora zaidi tactically ndani ya uwanja aweze kufanya, aweze kushinda. Kama umetufunga goli la wazi kabisa ambao ni makosa yetu, nani amelalamika? Hakuna aliyelalamika, tumelaumu wachezaji wetu kwa sababu kulikuwa na poor marking ya mabeki ambao tulikuwa nao, unaelewa? Ndicho ambacho tukione kwamba Azam akitufunga tufunge kihalali, hata Singida akitufunga tufunge kihalali, na sisi tukiwafunga hao wengine pia tuwafunge kihalali, sio kwa makando kando kama haya ambayo yanaonyesha uongozi wa mkoa uko hapa, bodi ya ligi wako hapa, TFF wako hapa, lakini kuna mtu mmoja kutoka huko Mbande huko anakuja kutunyonga hapa. Watu tumesafiri kilomita nyingi kuja hapa kuangalia mpira, kuangalia mpira.
Bwana, punguza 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 pressure, punguza pressure mzee.
Akafanya kazi nyingine Ramadhani Kayoko akafanya kazi nyingine, mpira umekushinda.
Punguza pressure. Bwana, shukrani.
Na hiyo beji ya FIFA, mimi huwa naongea na Rais Gianni Infantino, rais wa FIFA. Nitatumia ushawishi wangu kwa rais amchunguze. Nitaongea na rais wa FIFA, nitamwandikia email, nitampigia simu, nitamwambia atuchunguzie Ramadhani Kayoko. Sitoishia hapo. Nitaongea pia Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, na tuchunguzie huyu mtu tumtaki na mpira mguu. Atuharibia mpira. Watanzania wanapenda mpira. Unaona watu walivyojaa wengi hapa. Watu wanatoka mbali, watu wanatoka Magu, Geita, Kahama, Ukerewe.